فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anauliza muulizaji, kwa nini baadhi ya misikiti maimamu hawasomi kwa sauti Bismillahir Rahmanir Rahim na mengine wanasoma kwa sauti? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa innal basmalata ayatun min surati al-Fatiha ala alqawli almu'tamadi alayhi 'inda aljamahiri. Baada ya hapo, bismillahir rahmanir rahim hii ni aya miongoni mwa aya za surati al-Fatiha, na hiyo ndiyo kauli ya jamhuri wengi mno wa maulama. Bal as-sahihu innaha ayatun fi kulli suratin budiat biha, bali sahihi pia ni kwamba hiyo bismillahir rahmanir rahim ni aya katika kila sura ambayo imeanziwa ndani yake na bismillahir rahmanir rahim, na hiyo ndio kauli yenye hoja na yenye nguvu katika fatwa. Ijapokuwa kuna ikhtilafu ya maulama katika baadhi ya sura, je, hiyo bismillah ni aya au hiyo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ilikuwa maana yake si aya, ilikusudiwa tu alfaslu baina suwari, ay baina suwari alquran alkarim, kwamba ilikusudiwa ile ni kipambanuzi tu au kitenganishi baina ya sura na sura nyingine, au hiya kutibat litabarruki bismillahi tabaraka wa taala arrahmanir rahim, au hiyo imeandikwa tu ili kupata baraka za majina ya Mwenyezi Mungu matukufu Allah arrahmanir rahim. Maswala hayo yana ikhtilafu baina maulama. Ama kuhusu hiyo bismillahir rahmanir rahim, hal yujharu bil basmalati fi salati am yusarru biha? Hii bismillahir rahmanir rahim, je, isomwe kwa sauti katika sala au isomwe kimya kimya? Masala haya yana ikhtilafu baina ahli ilmi, baina ya wanachuoni wenye elimu wametofautiana katika hukumu ya kuisoma bismillahir rahmanir rahim kwa sauti katika sala. Baadhi ya maulama katika madhahibi za ahli sunna, baadhi yao, na hiyo ndio kauli mashhur katika madhhabi ya Hanbali, kwamba kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim si katika sunna. Sunna ni kuisoma kimya kimya, na hao wana hadithi zao ambazo wamepokea kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijapokuwa hadithi hizo kwa wengine zilikuwa si hoja, si hoja kwamba bismillahir rahmanir rahim haisome kwa sauti. Hadithi Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu inda Abi Daud wa ghairihi, anasema katika hadithi hiyo asahaba Anas bin Malik ya kwamba sallaitu khalfa Abi Bakr wa Umara wa Uthmana, kwamba nimeswali nyuma ya Abu Bakar na Umar na Uthman. Pia kwa hadithi nyingine vile vile kwamba ameswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na nyuma ya Abu Bakar na Umar na Uthman. Fakanu yaftatihuna salata bi alhamdulillahi rabbil alamin, wakawa wote hao wanafungua sala zao, kwa maana wanaanza kusali sala zao kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Haikutaja hadithi hiyo kwamba wanaanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hadithi hiyo na mfano wake, wakasema maulama baadhi yao kwamba si sunna kusoma bismillahir rahmanir rahim kwa sauti, isipokuwa inasomwa kimya kimya. Au kuna kauli kwamba bismillah hiyo si aya kabisa, haisomwi, lakini mashuhuri ni kwamba kwa madhehebu haya inakuwa inasomwa kimya kimya, kwa sababu ziko riwaya pia zimekuja mapokezi hadithi nyingine ya kwamba fakanu la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim, kwamba wakawa hawadhihirishi bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo qawluhu la yajharuna dalla ala annahum kanu yaqra'unaha lakinnahum yusirruna biha, Au yusirrunaha, lakini inaonyesha wazi kwamba kusema kwamba wakawa hawadhihirishi, maana yake kwamba walikuwa wanaisoma, isipokuwa tu walikuwa wanaisoma kimya kimya. Hiyo ni baadhi ya riwaya. Lakini ziko riwaya nyingine vile vile zimeonyesha wazi kwamba walikuwa wakifungua sala zao bi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho wa surati al-Fatiha. Kunaonyesha pia riwaya nyingine vile vile kwamba walikuwa wanafungua sala kwa kuanzia na bismillah tokea mwanzo mpaka mwanzo wa sura, na vile vile wanasoma alhamdu mpaka mwisho wake hiyo surati al-Fatiha. Na ziko hadithi nyingi pia zinaonyesha kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya katika ayati surati al-Fatiha. Na vile vile hadithi hizi ambazo zinaonyesha kwamba inasomwa kwa siri bismillahir rahmanir rahim, utakuta hadithi nyingi zile ni ahadith mawqufa, ni hadithi ambazo zimenukuliwa kutoka kwa masahaba tu kama vile Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Na vile vile hiyo ni hadithi mawquf, maana haikuungana pamoja na mapokezi yake mpaka kutoka katika ile asili ya moja kwa moja, japokuwa pia ishara imo kwamba alikuwa hayo yanafanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini utakuta kwamba amehadithia sahaba tu habari hiyo, ambayo pia habari hiyo lam ya'khudh bihi alkullu, hawakuchukua habari hiyo watu wote. Kwa hivyo inabakia kuwa mapokezi yake yana namna fulani ya kutokuwa na nguvu na kulazimisha kuwa hiyo ndiyo kauli sahihi peke yake abadan, isipokuwa hiyo ni sehemu katika hukumu kwa mujibu wa ikhtilafu au tofauti ya mapokezi ya hadithi hiyo au hadithi hizo. Na maulama katika ahli sunna, madhhabu ya Imam Shafi'i, almadhhabu Shafi'iyya, albasmalatu aya, bismillahir rahmanir rahim ni aya, wa yajibu aljahru biha, na lazima kuidhihirisha kwa sauti, kuisoma moja kwa moja bila kuificha. Hata qala baadhi ulama ka al-Imam Abi al-Hasan al-Ash'ari, baadhi ya maulama wakasema katika madhhabu al-Hasan al-Ash'ari na vile vile Hasan Ali Saqaf, na baadhi ya maulama wakasema kwamba man taraka albasmalata, mwenye kuacha bismillahir rahmanir rahim min surati al-Fatiha, katika surati al-Fatiha, faqad taraka juz'an min rukni sala, atakuwa ameacha sehemu katika nguzo za swala. Lianna al-Fatihata ruknun, kwa kuwa alhamdu hiyo al-Fatiha ni nguzo. Wa rukniyatuha fi jami'i ayatiha au majmu'i ayatiha, na ule unguzo wake hiyo sura ni katika ule ujumla wa aya zake zote. Kwa mwenye kuacha aya moja katika aya hizo saba atakuwa amepelekea kupunguza sehemu katika hiyo nguzo ya surat al-Fatiha. Kwa hivyo utakuta kwamba aula ni kusoma surat al-Fatiha kwa kusema kuanzia bismillahir rahmanir rahim. Na vile vile utakuta kwamba ziko ahadith nyingi sana za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba amebainisha wazi umuhimu wa kuanzia na bismillah katika mambo yote ambayo ni muhimu katika mambo ya dini. Akasema katika hadithi sahihi nyingi sana ya kwamba kullu amrin dhi balin lam yubda bi bismillahi fahuwa abtaru, kwamba kila jambo ambalo lenye umuhimu, jambo lenye kuzingatiwa, likawa halikuanziwa na bismillahi, basi jambo hilo litakuwa limekatika baraka zake, limekatwa baraka zake. Kwa utakuta bismillahir rahmanir rahim ni sehemu katika aya na pia ni sehemu katika dua, na baraka za Allah zinapatikana katika kuanziwa na jambo kama bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo aula ni kusoma kwa sauti, na jumhuri maulama ni kwamba bismillahir rahmanir rahim inasoma kwa sauti na wala si kimya kimya, na hiyo ndio kauli yenye nguvu zaidi, japokuwa ikiwa atachukua mtu madhehebu yale kwa mujibu wa madhehebu yake akawa anasoma kwa siri siri bila kusoma kwa sauti, halaumiki katika hilo, midhali ana riwaya mapokezi, na hiyo ni jambo lenye khilafu. Na vile vile akichukua mtu wa pili katika upande ambao kwamba inasemwa kwa sauti bismillahir rahmanir rahim, pia halaumiki kwa sababu jambo hilo jambo lenye ikhtilafu. Wa maulama wanasema ya kwamba wala yajuzu takfiru muslimin ala amrin waqa'a fihi khilafun wa yahtamilu kila ra'yaini, kwamba haijuzu, haifai kisheria abadan kumkufurisha muislamu mwenzako kwa sababu tu ya jambo ambalo Linaweza kuchukua maana zaidi ya moja. Kwa hivyo hiyo ndio fatwa ambayo inategemea maulama wengi zaidi. Wallahu tabaraka taala a'lam.